Karaka
Musa akafanya karai kama kurukuu kama vile sisi tu, twende.
akainamisha kichwa chake
Kisha Musa akainamisha kichwa chake.
hata nchi,
Jamani, kichwa ni hiki wa Kristo. Nawafunza step by step. Kichwa ni hiki na nchi. Musa akainamia kichwa mpaka nchi.
akasujudu.
Kumbe Musa naye alikuwa akisujudu. Qur'an imesema huu ndio mfano wao katika Torati na mfano wao katika Injili. Je, Yesu alisujudu? 26:36 Mathayo. Twende.
Yesu sasa.
Yesu sasa.
Aiyo.
Qur'an imesema huu ndio mfano wao katika Torati na Injili. Torati Musa amesujudu. Je, Yesu kasujudu? Alafu wewe pasta na tai yako, waona wewe ni special sana, uso wako hivi enda mpaka chini. Lakini Yesu alipeleka. Tukuelewe namna gani? Mpinzani wa Yesu au mfuasi wa Yesu? Twende.
Na inasema 26:39, kitabu ni cha Mathayo.
Twende.
Akaendelea mbele kidogo,
Yesu akaendelea mbele kidogo.
akaanguka kifurifuri, akaomba akisema,
Yesu akaanguka kifulifuli, uso wake uko chini, anaomba Mungu. Wakija hapa ugeuza, anasema kifulifuli maana yake opposite yake ni chali chali, maana yake Yesu alianguka na tumbo. Wewe Biblia somo namna hiyo, Nyakati wa Pili 2:7. Nini maana ya kifulifuli? Twende.
Yaani haubakishi
Wajanja wakija wasemanga kinyume ya kifulifuli ni kichali chali. Kwa hivyo Yesu alianguka na tumbo. Wewe twende.
kwani anakuwa acrobatic.
Ndio nashangaa.
Hey,
Ama alikuwa swimming pool.
ati inasema 7:3, kitabu ni cha Nyakati.
Twende, ehe. Na inasemaje?
Inasema wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu.
Asante. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni. Kwa hivyo hii ndio ibada. Swali, wanayeshikilia Biblia ndio kitabu chao. Biblia inasemaje? 22:9 kitabu cha Ufunuo.
Unajua wanakubali, lakini wanasema hii ni ibada ya zamani.
Tutakuja zamani zamani gani?
Hii ni analog, hii ni analog.
Yao ni Kristo.
Yao ni ndio maana wanavaa kanzu, wanavaa suti.
Twende. Naja huko.
Wanavaa suti, hawavai kanzu.
Haraka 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 haraka.
20 na ngapi?
20 na ngapi? 22:9 Ufunuo.
Ufunuo nimefika, inasema naye yule akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Now. Ndio.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale washikao maneno ya kitabu hiki,
Ehe. Wale washikao maneno ya kitabu hiki cha Biblia
wale washikao maneno ya kitabu hiki wamsujudu Mungu.
wafanye nini? Je, Wakristo mnasujudu uso mnapeleka chini? Wewe niambie, mtu amevaa miniskirt alafu asujudu na pastor ako nyuma.
Wasujudu wapi?
Itakuwa ni balaa. Kanisa inafungwa saa hiyo. Haiwezekani, kitu ngumu. Lazima mwanamke avae mavazi mazuri ili apeleke uso wake chini. Kama vaa kitu mpaka hapa, unachukua Biblia unaekelea hapa. Nani alafu mbona ana shida hao dada zetu hao. Amekalia matatu na gaa, anaanza kufanya fanya. Nani alikwambia uvae fupi?
Sunge
Nini? Unaifuata. Alafu hao jamaa anasema kusujudu na kutawala hii ni ibada ya zamani zamani. Wewe Mhubiri 1:7.
ati ibada ya zamani.
Hiyo si wao wako digital.
Wao kwa digital kila kitu.
Hakuna mambo ya digital katika mambo ya Mungu. Yale aliyokuwa ndio yako mpaka sasa hivi. Twende.
Inasema kitabu ni cha Mhubiri 1:9, yaliyokuweko ndiyo yatakayokuweko na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala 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 jambo jipya hakuna chini ya jua.
Ndio. Inasemaje? Yaliyokuwepo. Asante. Ndiyo. Asante. Wala Hata Waislamu takibiri.
Allahu Akbar.
Kitu kipi hakuna, hii mnaanzisha anzisha yenu hakuna. Namna lazima mtawale nyinyi wa Kristo. Yesu aliwafundisha namna lazima 13:5 kitabu cha Yohana.
13:5 kitabu cha Yohana
Sio kutawalana. Nyinyi mnatafutiwa ati mtu anaweka miguu ndani ya karai anaosha na pasta wake. Naye pasta atoa viatu anaosha na muumini. Ati hiyo ndio kutawala. Wewe, wewe ni kuharibu Kiswahili. Soma andiko wewe.
Inasema 5, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa ile kitambaa alichojifunga.
Yesu huyo. Ehe. Asante.
Hivyo iwaja kwa Simioni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha mimi miguu mimi?
Ehe. Ndiyo.
Yesu akajibu akamwambia, nilifanyalo wewe haulijui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Ehe. Bali. Ehe.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Ehe.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Kama huna twende.
Simioni Petro akamwambia, Bwana, Bwana, si miguu yangu tu,
Ehe. Bwana. Hata na kichwa changu pia na miguu yangu Kwa hivyo kutawadha na uanzie kichwa, miguu na mikono, sio miguu peke yake.
Hakika
Wacheni mambo yenu, mubarikiwe, karibuni msikitini. Hiyo ndio dini ya kweli. Salamu alaikum.
ni hivyo ndiyo jinsi mambo yalivyo. Tunaambia ndugu zetu wa Kristo gani ambayo mlionayo sasa kwa ajili ya.